Na ripoti kutokea visiwani Zanzibar, hakika siku hii ya leo Zanzibar ilikuwa bize kwenye miaka mitatu iliyotimia tangu Dr. Hussein Ali Mwinyi kuwa rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi na kuwatumikia wananchi wa Zanzibar, ambapo siku ya leo ilikuwa ni siku maalum ya kumpongeza rais wa Zanzibar na Umoja wa Wanawake Tanzania ulitawala kila kona Zanzibar. Huyu hapa ni mbunge wa viti maalum Umoja wa Wanawake Tanzania UWT, na hapa anazungumzia amani ndani ya Zanzibar na serikali ya umoja wa kimataifa.
Niwaombe ndugu zangu wa upande wa pili wa upinzani, tunajua kwamba amani na utulivu ndio lengo letu kubwa katika nchi yetu, na bila amani na utulivu hatuwezi kuwa na maendeleo. Kwa hiyo kama vile ambavyo tunadumisha amani kuwa katika serikali ya umoja wa kitaifa na yale mema ya Dr. Mwinyi ambayo anayafanya kupitia serikali ya umoja wa kitaifa, tukifika kwenye majukwaa ya siasa tusiyabeze. Ninaelewa hao ni wenzetu, ni ndugu zetu, wote sisi wamoja, lakini tunapokuwa pamoja, tunapotengeneza kazi pamoja ya serikali ya umoja wa kitaifa, tunapokwenda kwenye majukwaa yetu pia ya kisiasa, tusibeze kazi za Dr. Mwinyi. Sio huku tunakula naye pamoja, tunapanga naye pamoja, tunafanya mikakati mizuri ya nchi inavyokwenda kama hivi mnavyoona miaka mitatu mambo yamekwenda vizuri, halafu tunakwenda kwenye majukwaa ya siasa tunaanza kumbeza na kumponda au kuponda jitihada zinazofanya na serikali yetu. Kwa hiyo hilo si jambo zuri. Hawa ni wenzetu, tunakaa nao, tunaridhiana nao. Dr. Mwinyi anawaridhia mengi, anakwenda nao sambamba. Mwisho wa siku wasikae wakambeza. Huyu nimesema, narudia tena, mwaka 2020 nilisema si mpole, ni mtaratibu. Kwa hiyo utaratibu wake anaweza akaufanya kiasi kwamba wao wenyewe wakaja kuona aibu. Kwa hiyo mimi ninachoomba wamuunge mkono na wao washirikiane naye. Hii mambo ya dhamana ni yetu sote.
Sekta ya elimu amepiga hatua kubwa kwa sababu kile kiwango ambacho tuliahidi katika ilani tumevuka 100% plus. Mavyumba vya darasa 2200 plus pamoja na shule za ghorofa 21 ambazo zile zilikuwa hazimo katika ilani, lakini kwa utendaji wa Mheshimiwa Rais na wasaidizi wake kupitia ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi tumetekeleza hayo, na wenyewe tumejionea juzi juzi tu katika ziara ya mikoa yote ya Unguja. Tumeona shule ambazo tumezitembelea ni shule zote za ghorofa, na mwenyewe ameahidi pia kwamba shule za msingi pamoja na nasari zote zitakuwa za ghorofa, ukiacha zile za sekondari na nyingine ambazo tayari zimeshajengwa.